Kwa vyombo vya habari juu ya ukiukwaji wa haki za binaadamu unaoendelea kutokea Zanzibar. Tangu kurejeshwa kwa mfumo wa vyama vingi vya siasa Zanzibar, limekuwa ni jambo la kawaida sana kushuhudia uvunjwaji wa haki za binaadamu, jambo ambalo limekuwa likijitokeza takriban vipindi chote kuanza kwa mfumo wa vyama vingi kama ripoti mbalimbali zinavyoonyesha. Hii kwa kiasi kikubwa na imechangiwa na vyombo vya dola kuanzia ngazi ya vikosi vya SMZ na hata jeshi la polisi la serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania SMT baadhi ya wakati, na hii hutiliwa mbolea na pale chama tawala kinaposhindwa kuchora mstari unaoweza kutenganisha chama na dola na badala yake chama kugeuka kuwa dola na dola. Zalendo kimeshuhudia matukio kadhaa yaliyoanza kujitokeza ukiukwaji wa haki za binaadamu Zanzibar, na haya yote yamekuwa yakifanywa kwa maksudi kabisa na vyombo vya dola, ofisi ya msajili wa vyama vya siasa, afisi ya vitambulisho na tume ya uchaguzi ZEC, huku mdau mkuu akiwa Chama cha Mapinduzi CCM.
Wa chama.
Matukio hayo ni pamoja na kupachuliwa bendera za chama, wapinzani kukoseshwa vitambulisho vya Mzanzibari mkaazi kwa maksudi, uitwaji holela polisi kwa viongozi wa ACT Wazalendo, kuwekwa ndani na kubambikiziwa kesi na kunyimwa uhuru wa kufanya vikao vya ndani na mikutano ya hadhara. Wakati tunaelewa vizuri kwamba hii ni haki ya kisheria na kikatiba kwa mujibu wa sheria na katiba za nchi yetu.
Yameweza kujitokeza katika kipindi hichi.
Kwa kweli yanaashiria dhamira mbaya na yanaweza yakaondoa amani na utulivu tulionao kwa hivi sasa. Ndugu waandishi, tukio la kwanza ni uitwaji holela polisi kwa viongozi wa chama cha ACT Wazalendo. Hivi karibuni tumeshuhudia jeshi la polisi wamekuwa wakiita mara kwa mara viongozi wetu mbalimbali wa chama cha ACT Wazalendo, na huku wakiwatupia shutuma mbalimbali zikiwemo za uchochezi, uvunjifu wa amani na kufanya mikutano ya hadhara bila ya kibali cha jeshi hilo, ambapo jambo la kushangaza CCM na viongozi wake kwa ujumla wamekuwa wakifanya maandamano na mikutano huku wakitoa kauli mbalimbali za kuhatarisha amani pamoja na kufanya vitendo vya uvunjifu wa amani. Mpaka sasa tunashangaa sana kuona kwamba hakuna hata kiongozi mmoja wa Chama cha Mapinduzi ambaye amekamatwa ama ameitwa polisi.
Ndio.
Tarehe 4 mwezi wa kwanza mwaka 2019, viongozi wetu wa chama cha ACT Wazalendo wa mkoa wa Kaskazini Unguja waliitwa polisi Mkokotoni na walifanyiwa mahojiano katika kituo cha polisi Mkokotoni. Lakini tukio jingine, tarehe 14 mwezi wa 4 mwaka 2020, mshauri mkuu wa chama Maalim Seif Sharif Hamad alipokea wito wa kufika ofisi kwa mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai wa mkoa wa Kaskazini Pemba, Deusdedit J Kashindo ASP, kwa shutuma ya kufanya mkutano wa hadhara bila ya kibali cha polisi siku ya tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka 2019 katika jimbo la Micheweni mkoa wa Kaskazini Pemba, jambo ambalo halikuwa na ukweli wowote, kwani tunaelewa fika kwamba haikuwa mkutano wa hadhara bali ilikuwa ni kikao ambacho cha kupokea maoni ya chama ya ndani. Tukio jingine, mwaka 2020, mwenyekiti wa kamati ya habari na uenezi ndugu Salim Bimani alipokea wito wa kufika ofisi kwa mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai wa mkoa wa Kaskazini Pemba kwa shutuma ya kufanya mkutano wa hadhara bila ya kibali cha polisi siku hiyo hiyo ambayo alikamatwa mshauri mkuu wa siku hiyo hiyo ambayo alishutumiwa mshauri mkuu wa chama, ikiwa ni tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka 2019 katika jimbo la Micheweni mkoa wa Kaskazini Pemba, jambo ambalo halikuwa na ukweli wowote, ambalo linaashiria kuitwa kwa viongozi wetu mara kwa mara na linathibitisha dhahiri kwamba halina ishara njema kwa chama chetu.
Wa kwanza
Tarehe 13 mwezi wa kwanza mwaka 2019, ndugu Saleh Nasoro Juma, katibu wa ACT Wazalendo katika mkoa wa Kusini Pemba, naye alipata barua ya kupokea wito wa jeshi la polisi kuitwa Chake Chake makao makuu ya polisi Kusini Pemba, wito wa mkuu wa upelelezi ambaye aliagizwa na RPC, na yeye vile vile alishutumiwa katika kufanya fujo na mambo mengine.
Kuitwa polisi.
Ndugu Omar Ali Shehe, afisa wa mafunzo, pia naye alitakiwa kufika polisi katika ofisi ya upelelezi iliyokuwepo mkoa iliyokuwepo Chake Chake, naye vile vile alishutumiwa na masuala ya kufanya uchochezi. Sio hayo tu, lakini vile vile ndugu waandishi wa habari, kuna matukio mengine vile vile kadhaa yameweza kujitokeza, na humu baadaye tutakupatieni hii karatasi ambayo itaweza kukusaidieni, ambayo imeeleza kwa undani kabisa kila kiongozi ambaye aliitwa polisi. Hapa kwa ndugu Seif Sharif Hamad, na vile vile imeonyesha umri wake, anapoishi, pamoja na cheo chake akiwa ni mshauri mkuu wa chama, kituo cha polisi alichoitwa ni Wete, na maelezo ambayo alishutumiwa kama tulivyoeleza hapo awali kwamba kufanya mkutano wa hadhara. Vile vile kuna ndugu Salim Abdallah Bimani akiwa na umri wa miaka 50, akiwa ni anaishi Mwembe Tanga, nafasi yake ni mwenyekiti wa kamati ya habari na uenezi. Vile vile na yeye aliitwa polisi Wete. Maelezo ambayo alishutumiwa na polisi kufanya mkutano wa hadhara. Kuna ndugu Omar Alishehe akiwa na umri wa miaka 56, anapoishi ni Chake Chake, afisa wa kamati ya organization na mafunzo, lakini vile vile aliitwa polisi kituo cha polisi Chake Chake, na yeye ameshutumiwa kufanya fujo. Kuna ndugu Saleh Nasoro Juma ambaye yeye kama tulivyozungumza hapo awali ni katibu wa mkoa wa ACT Wazalendo mkoa wa Kusini Pemba, ambapo aliitwa katika kituo cha polisi Chake Chake na kufanya fujo. Ndio shutuma ambayo Ali Saidi Kilindini ambaye anatoka Kilindini, ni katibu wa mipango na chaguzi wa mkoa wa Kaskazini Micheweni, naye vile vile ameshutumiwa kufanya kuhatarisha fujo ama kufanya uvunjifu wa amani.
Abdallah Ali
Hiyo ilikuwa ni shutumiwa kufanya fujo na kuhatarisha amani.
siku ya kwanza.
Kuna ndugu Mohamed Bakari ambaye anaishi Tumbe, ni mjumbe wa kamati ya uongozi mkoa wa Kaskazini Pemba. Kituo cha polisi alichoitwa ni Micheweni, ameshutumiwa kufanya fujo na kuhatarisha amani. Kuna ndugu Abdallah Haji Juma, vile vile na yeye anapoishi ni Tumbe, ni katibu mwenezi wa chama cha ACT Wazalendo. Kituo cha polisi alichoitwa ni Micheweni, ameshutumiwa kufanya fujo na kuhatarisha amani. Kuna ndugu Ali Akalipo Ali, anapoishi ni Chuini, ni mwenyekiti wa mkoa wa Kaskazini Unguja. Polisi ameitwa ni Mkokotoni, ameshutumiwa amefanya mkutano wa hadhara bila ya kibali cha polisi. Kuna Hatibu Ali Juma ambapo anapoishi ni Kijichi Spice, katibu wa mkoa wa Kaskazini Unguja. Polisi ameitwa Mkokotoni, ameshutumiwa kufanya mkutano wa hadhara bila ya kibali cha polisi. Kwa hiyo hawa wote ni viongozi wetu ambao waliitwa polisi na kuweza kubambikiziwa kesi mbalimbali, wengine wakiambiwa kwamba amefanya mkutano wa hadhara bila ya kibali, kuna wengine wameambiwa wanahatarisha amani, wengine wanajipanga kwa ajili ya kufanya fujo. Kwa hiyo hao ndio viongozi ambao waliitwa polisi. Kuna matukio mengine yamekuwa yakijitokeza vile vile. Kuna tukio la kupachuliwa bendera za ACT Wazalendo. Kama tunavyofahamu, hivi karibuni baada ya kufanyika ziara ya kiongozi wa CCM, imekuwa viongozi mbalimbali wa CCM pamoja na wanachama wao wanaenda katika maeneo yetu na wakifika wanapachua bendera za chama za ACT Wazalendo. Na suala hilo limetokea katika maeneo yote ya Zanzibar kupitia mkoa kutoka katika mkoa wa Kusini wakaja mjini Magharibi na mpaka mkoa wa Kaskazini. Miongoni mwa matukio ambayo yametokea katika upachuaji wa hizo bendera za chama, matawi yafuatayo yameripotiwa. Barza ya Kibele ambapo ipo katika mkoa wa Kusini Unguja, jimbo la Tunguu, kituo cha polisi ambacho kiripotiwa tukio hilo ni Unguja Ukuu, RB namba 495 mwaka 2019. Tukio la pili ni tawi la Bwejuu ambapo lipo katika mkoa wa Kusini Unguja, jimbo la Paje, kituo cha polisi ambao limeripotiwa tukio hilo ni Bwejuu, RB namba 526 mwaka 2019. Tukio jingine ni tawi la Chaani ambapo lipo katika mkoa wa Kaskazini, jimbo ni Chaani, kituo cha polisi ambao kiliripotiwa tukio hilo ni Mkokotoni na RB namba 3087 mwaka 2010. Vile liliripotiwa ni Barza ya Msumbiji ambayo ipo katika mkoa wa Mjini Magharibi Mwanakwerekwe, ambapo ndio jimbo ambalo limetokea hilo tukio, na kituo cha polisi kilichoripotiwa tukio hilo ni kituo cha Mwanakwerekwe, RB namba 89 mwaka 2020.
9.
Kwa hiyo hayo ni baadhi tu ya matawi yetu ambayo pamoja na ofisi zetu pamoja na baraza zetu, kwa makusudi kabisa vijana wa CCM wameenda kupachua bendera na wakafanya vile ambavyo wanavyofanya. Lakini kwa bahati mbaya matukio yote haya tumeyaripoti katika vituo vya polisi, mpaka hii leo hakuna hatua yote ambayo imeweza kuchukuliwa. Ndugu waandishi, katika uendelezo wa hujuma hizo pamoja na matukio hayo ya ukiukwaji wa haki za binadamu yanavyoendelea kutokea Zanzibar, kumechukua na matukio mengine ya kuitwa watu wetu, ya kukamatwa watu wetu na kuwekwa ndani. Mpaka hivi sasa ninazungumza na nyinyi hapa, kuna watu wetu 8 bado wako ndani hawajatolewa. Jumla ya watu 8 ambao wamewekwa ndani. Miongoni mwa hao ambao wamewekwa ndani kuna Hamadi Alikida mwenye umri wa miaka 50, ni katibu wa ACT Wazalendo mjini Wingwi. Kituo ambacho amekamatwa ni kituo cha polisi Micheweni. Mwingine ni Rashid Khalid Salim mwenye umri wa miaka 60, ni mwenyekiti wa ACT Wazalendo mkoa wa Kaskazini Pemba. RB namba 4 2020 na kituo cha polisi ambacho amekamatwa ni Micheweni. Mwingine ni Abdallah Ali Saidi, ni katibu wa mipango na chaguzi ACT Wazalendo mkoa wa Kaskazini. RB namba 4 2020, kituo cha polisi ambacho amekamatwa ni Micheweni. Ali Rajab Kombo mwenye umri wa miaka 53 ni katibu wa wadi Mapofu ACT Wazalendo. RB 4 2020, kituo cha polisi alichokamatwa ni Micheweni. Haban Salum Sleyum ni ana umri wa miaka 38, ni katibu wa mipango na chaguzi ACT Wazalendo jimbo la Wingwi. RB namba 4 2020, kituo cha polisi alichokamatwa ni Micheweni. Saidi Faki Dadi mwenye umri wa miaka 30, mwanachama wa ACT Wazalendo jimbo la Wingwi. Kituo RB namba 4 2020, kituo cha polisi ambacho amekamatwa Micheweni. Ali Swaleh Juma, mwananchi wa kawaida wa jimbo la Wingwi ambaye RB namba yake ni 4 2020, ameshikiliwa Micheweni kituo cha polisi. Abdi Khatib Suleiman mwenye umri wa miaka, tunavyojua kwamba ukiukwaji wa haki za binadamu una nyanja pana sana, lakini kumekuwa kukijitokeza tatizo jingine ambalo kukoseshwa watu wetu vitambulisho vya Zanzibar mkazi, ambao kwa namna moja ama nyingine ni njama za maksudi ambazo zinafanywa na CCM pamoja wakishirikiana na masheha pamoja na idara zao nyingine zinazohusika na masuala ya vitambulisho vya Mzanzibari mkazi.
Kama 20.
Kukoseshwa watu wetu vitambulisho. Kuna watu ambao wameshatimiza umri wa miaka 18 wanapokwenda kwa sheha kutaka barua kwa kuanza process ya kufuatilia vitambulisho vya Mzanzibari mkazi, sheha anawakatalia kwa kuwa tu hawako katika itikadi ya chama cha CCM. Lakini wengine wanazungushwa, na wengine hivi karibuni tumeanza mchakato wa kubadilishwa vitambulisho na wana risiti zao. Lakini kwa bahati mbaya kabisa hata huo mchakato wakati wakienda kubadilishwa hivyo vitambulisho vile vile walikuwa wanakataliwa kabisa kabisa. Kumejitokeza suala la kuchomwa nyumba moja tarehe 18 mwezi wa kwanza mwaka 2020. Nyumba mbili zimechomwa moto katika wilaya ya Micheweni. Nyumba ambazo ni wamiliki wake, moja ilikuwa ni banda na nyumba moja wanaishi watu wa kifamilia kabisa. Lakini watu ambao wana nia mbaya na nia ovu sana ya nchi yetu wamekwenda kuchoma moto nyumba hizo pasi na kujali chochote kile ambacho kinaweza ikawatokezea kwa watu wetu. Kwa hiyo sisi kama tukiwa ni ACT Wazalendo, ni chama ambacho maisha tunasimamia misingi ya utu, ubinadamu pamoja na kutetea haki za binadamu. Tunalaani vikali sana tukio hilo. Tunaamini kwamba ACT Wazalendo, haki ya kupata kitambulisho cha Mzanzibari mkaazi ni haki ya kila mtu aliyekamilisha masharti ya kupatiwa vitambulisho hivyo. Masheha na mamlaka nyingine zinazohusika ni vyema wafahamu kwamba udhalimu na ubaguzi mkubwa wanapowakosesha watu wengine kuwapa vitambulisho hivyo eti tu kwa itikadi kwamba hawatoki Chama cha Mapinduzi. ACT Wazalendo inalaani vikali matukio yote yanayoonyeshwa na kuashiria uvunjifu wa haki za binadamu na yanayofanywa, kwani yanakiuka misingi ya utawala bora. Tunaziomba mashirika na taasisi zote zinazosimamia haki za binadamu kuyasimamia matukio yote ya ukiukwaji haki za binadamu kwa vitendo, kwa kauli zao na kuyakemea na kuona kwamba hayawezi yakatokea, kwani yanaathiri binadamu pamoja na utu wake. Hivyo basi, Tunawaomba Wazanzibari wote kwa ujumla waendelee kusimamia, kupigania haki zao na kuona kwamba hiyo ni haki yao kisheria na kikatiba.